Katika kona yenye giza la jiji lenye shughuli nyingi lililojaa siri na visasi, mkasa unaanza kufichuka. Familia iliyotengana, njama mbaya ikiendelea gizani, na harakati za kijana mmoja kutafuta ukweli. Siku ya Hatari, Familia, Uhalifu na Siri Zilizofichuka si hadithi tu ya uhalifu na usiri, ni uchunguzi wa udhaifu wa uaminifu, uzito wa uwajibikaji na matokeo mabaya ya usaliti. Hofu ya kupoteza wapendwa mikononi mwa hatima mbaya, pamoja na utambuzi wa kutisha wa kunaswa katika wavu wa udanganyifu, huandaa mandhari ya simulizi la kusisimua.
David alihisi utulivu wa kawaida alipowaona wazazi wake wakiandaa safari yao kuelekea Uingereza. Kwa mwaka wa masomo kumalizika, alipanga kufurahia uhuru wake.
Hakujua kwamba vivuli vilivyotupwa na miili yao iliondoka vingeashiria mwanzo wa siku zake nyeusi zaidi. Bila kujua, utengano huu wa muda mfupi ungebadilika na kuwa ndoto mbaya ya kupoteza na usaliti. Jukwaa lilikuwa tayari, wachezaji walikuwa wakisonga, na mchezo ulikuwa na dau hatari.
Aliporudi nyumbani na kukuta hali ya uvunjifu, moyo wa David ulianguka. Ishara za mapambano, madoa ya kutisha yaliyoashiria umwagaji wa damu na kutoonekana kwa Dalvina kulimliza roho yake.
Kisha habari mbaya zilifika: ajali ya ndege ilikuwa imechukua maisha ya wazazi wake. Katika huzuni yake, kuwasili ghafla kwa watu wa kutisha nje ya nyumba yake kuliongeza hofu yake. Hawakuwa vivuli tu, walikuwa waleta giza kubwa zaidi lililokuwa limeingia katika familia yake.
Katika kituo cha polisi, sauti baridi na isiyojali ya afisa aliyekuwa kazini ilikuwa nyuzi za kwanza za ufunuo wa kutisha.
Baada ya kusikia mazungumzo yaliyokusudiwa kuwa ya siri, ulimwengu wa David uligeuzwa. Kulikuwa na njama na ilikuwa imeingia katika polisi. Akikimbia kituo hicho, akili yake ilikuwa ikienda kasi. Kila uso wa urafiki sasa ulikuwa adui anayewezekana, kila mshirika msaliti anayewezekana. Uaminifu ulikuwa anasa ambayo hangeweza tena kumudu. Hatua za kukata tamaa. Kimbilio lake likawa pembe zenye giza za jiji, sehemu ambazo waliokata tamaa na waliovunjika walitafuta kutoonekana.
Coco Beach saa 6 usiku ilitoa faraja baridi kwa msukosuko wangu.
Akiwa peke yake, alilia kwa ajili ya dada yake, wazazi wake, maisha yake yaliyovunjika.
Mipango iliundwa na makao nikabiliana na dhoruba hii, sitaruhusu giza lishinde.
Kukabiliana na meneja wa benki kulifunua safu nyingine ya njama hiyo.
Akaunti yake ilikuwa imefungwa, sehemu ya mpango uliowekwa kabla ya wazazi kuondoka.
Maneno ya uhakika yalitolewa, lakini yalisikika kuwa matupu.
Uaminifu ni sarafu ambayo siwezi tena kufanya biashara nayo.
Kusitasita kwa meneja, kuepuka kwa hila macho, kila ishara iliashiria vitisho visivyosemwa na ukweli uliofichwa. Katika ofisi ya wakili wa baba yake, harufu ya damu ilikuwa inazidi.
Aknimdichike piwa maonyo na maombi.
Ulimwengu wa David uligeuka kuwa wa kikatili. Matendo yake, ambayo hapo awali yalikuwa ya kujilinda, sasa yalikuwa ya kukera.
Mstari kati ya mhasiriwa na mchokozi ulipotea nilipopigania haki kuishi.
Akiwa amefungwa pingu na kushtakiwa, David alikabiliwa na simulizi potofu la polisi.
Mashtaka yalitupwa kwangu, kila shutuma ikiwa pigo dhidi ya tabia yangu.
Adui halisi alikuwa amejificha katika vazi la vyombo vya sheria, nia zao zikiwa nyeusi kama vile vyumba vilivyomshikilia.
Kudai kwangu wakili ndio ilikuwa ngao yangu pekee dhidi ya wimbi la uongo.
Dalvina aliamka katika mazingira asiyoyafahamu, moyo wake ukiwa umegawanyika kati ya hofu na matumaini.
Samni Dalvinu nimkwezea maisha nzaikuyangeneto meplangu. Nini kinatokea?
James, mtekaji wake lakini mlinzi wake, alifunua mtandao tata wa uaminifu wake.
Kwa hivyo nifanye nini sasa? Nikuamini wewe, msaliti anayejulikana, au nikabiliane na hatima isiyojulikana peke yangu?
Katika mazingira tasa ya ofisi ya wakili wake, David alipanga.
Kila tuametuva masmus yangu.
Chumba cha mahakama kitakuwa uwanja wake wa vita, maneno yake, silaha zake.
Mkuu umezaliwa kutokana na kukata tamaa na hitaji kubwa la haki.
Ukweli ulimwagika kilani na mbichi. Akiwa ana kwa ana na James, hewa ikiwa nzito kwa mvutano, David alimkabili mtu aliyekuwa ameivunja dunia yake.
Maneno ya James, ambayo hapo awali yalikuwa ya udanganyifu, sasa yalikuwa na uzito wa kukiri.
Ilikuwa ni densi ya maneno na mapenzi, ambapo kila ukweli uliofunuliwa ulikuwa hatua karibu na msamaha au laana zaidi. Akiwa na silaha ya ukweli, David alitembea mstari mwembamba kati ya haki na kisasi.
Kila uso wa mkulama ulichorwa akilini mwangu, hatima yao imefungwa na azimio langu lisiloyumba.
Matendo yake, ambayo hapo awali yalikuwa ya kujilinda, sasa yalikuwa na alama ya wawindaji.
Aliyewindwa alikuwa amekuwa wawindaji, na mawindo yake yalikuwa yamejificha katika vivuli vya nguvu na ufisadi.
Kadi ya kumbukumbu, ndogo na isiyo na madhara, ilikuwa na funguo za ufalme wa vivuli ambavyo vilikuwa vimeiteka familia yake.
Mikataba, makubaliano haramu na majina ya wale waliofanya biashara ya maisha na siri, yote yalifichuliwa.
Akiwa na ujuzi huu, David alikuwa na uwezo wa kufichua mtandao uliokuwa ukitafuta kumwangamiza.
Lakini pamoja na nguvu kulikuja hatari kubwa.
Chini ya giza la usiku, David na mshirika wake asiyotarajiwa Sara walikimbia na wakati.
Kutoroka kwetu kulikuwa na hatari tele, kila wakati ukinyoosha hadi kuwa milele.
Mpango ni rahisi lakini ni hatari: kutotekwa, kuhifadhi ushahidi, kuishi kupigana siku nyingine.
Kila sekunde ilikuwa ushindi, kila mapigo ya moyo uasi dhidi ya hatima yao. Katika kumbi takatifu za haki, David alisimama kwa uthabiti.
Ushahidi wangu hauwezi kukanushwa, azimio langu haliwezi kuvunjika.
Chumba cha mahakama, ambacho hapo awali kilikuwa mahali pa kukata tamaa, sasa kilitumika kama uwanja wa ushindi wake.
Nyundo ilipofika, sauti haikuwa tu uthibitisho wa haki, ilikuwa mwangwi wa kutetewa kwa familia, mwangwi wa ukweli ukishinda udanganyifu.
Katika siku ya hatari, safari kupitia giza haiongoi tu kwenye mwanga wa ukweli, bali pia kwenye mapambazuko ya uelewa mpya wa kina cha ustahimilivu wa mwanadamu na roho isiyo na kifani ya familia iliyoazimia kurejesha heshima yao.